Shalom, shalom, na kusalimu katika jina la Yeshua Mwokozi. Amani yangu iwe juu yenu wanangu. Na nataka kutafsiri unabii kuhusu nchi ya Kenya ambao kwa sasa hivi ninavyokuhubiria umetimia. Na huu ni unabii mkubwa sana na unabii wa nyakati za mwisho ambao Isaya alitabiri. Isaya ni moja kati ya manabii ambao walitabiri sana nyakati za mwisho, na neema ya Bwana ilikuwa juu yao kutambua majira na nyakati. Haleluya. Hese brebaile Isa Masia. Nataka kuzungumzia Isaya 18 kisha nitafasiri kutumia Ufunuo 11 ili mpate kuelewa kinachoenda kutendeka duniani ni kitu kigani. Na mwana wa aliye juu na kusihi, na kusihi. Sio kawaida ya Mungu, mwana wa Mungu kumsihi mwanadamu, lakini nakusihi mwanadamu, ng'ang'ania utakatifu, sio mambo mengine. Haleluya. Isaya 18 maandiko yanasema, ole wa nchi ya uvumi wa mabawa. Naanza moja. Ole wa nchi ya uvumi wa mabawa iliyoko mbali kupita mito ya Kushi. Kwanza ni kuele ss libure masala ai yake. Alibremasia la aila Isa. Naomba mtie makini tafadhali. Maana naona wengi, naomba mtie makini tafadhali. Kama una watch clip hii, naomba uwe makini. Ikiwezekana kaa vizuri kimakini. Nasikiliza kila neno litokalo ndani yangu. Maana sio mimi nisemaye, bali ni Baba asemaye ndani yangu. Ole wa nchi ya uvumi wa mabawa iliyoko mbali kupita mito ya Kushi, ipelekayo wajumbe wake kwa njia ya bahari na katika vyombo vya manyasi juu ya maji. Sasa ole wa nchi ya uvumi wa mabawa iliyoko mbali sana kupita mito ya Kushi. Sikiliza kimakini. Ole wa nchi ya uvumi wa mabawa iliyoko mbali kupita mito ya Kushi. Kushi ni Kiebrania, kwa kizungu inamaanisha Ethiopia. Kwa hiyo ole wa nchi ya uvumi wa mabawa iliyoko mbali kupita Ethiopia. Kupita Ethiopia. Ethiopia ni hapa juu. Nchi ya uvumi wa mabawa ni Kenya. Ni nchi ya Kenya, nchi ya agano na nchi ambayo ndiyo itakayotumia kuokoa ulimwengu. Haleluya. Kwa hiyo Isaya miaka mingi hata kabla Masihi wa kwanza kukuja, Isaya anatabiri haya. Haleluya. Isaya anatabiri kwamba ole wa nchi ya uvumi wa mabawa iliyoko mbali kupita mito ya Kushi. Yaani ole wa hii nchi, yaani anasema ole wa hiyo nchi, maana hiyo ni nchi ya agano la Bwana, ni nchi ya kusudi la Yeshua, ni nchi ya Yeshua, ni nchi ya Mungu mwenyewe. Atakuja kuishi ndani ya nchi hiyo, naye atawakomboa watu wake. Haleluya, apewe sifa Yeshua. Nikisema apewe sifa Yeshua, kukubali ni apewe sifa Mwokozi, maana Mungu ndiye anayemwokoa mwanadamu. Iliyoko mbali kupita mito ya Kushi. Nimewaambia ni Ethiopia. Sasa mmeshaelewa ni nchi ya Kenya inayozungumziwa kwenye unabii wa kitabu hiki. Ipelekayo wajumbe wake kwa njia ya bahari na katika vyombo vya manyasi juu ya maji. Sikiliza, ipelekayo wajumbe wake. Hawa wajumbe ndo sasa huyo mwana wa Adamu wa Ufunuo 11 na Ufunuo 12 na mitume wake. Hao ndo wajumbe ambao Isaya anawaona, ipelekayo wajumbe wake kwa vyombo vya manyasi. Naenda kutafsiri vizuri kiupole. Ipelekayo wajumbe wake kwa vyombo vya manyasi. Sasa ni huyo mwana wa Adamu, ni huyo Mungu atakayeishi, ni huyo Mungu ambaye anasema nawe wakati huu, Mungu katika mwili, mwana wa Adamu na mitume wake 12. Sasa hao wapo kwenye nchi ya uvumi wa mabawa. Na sasa na mitume, ndio maana Isaya anasema ipelekayo wajumbe wake kwenye vyombo vya manyasi. Sasa hapa ni roho. Wacha nikutafsirie mambo ya rohoni. Roho haijua roho. Mesa glory masia hila aila aila sia rika rabadani bresendra saila ai rabi hali akai raisa. Haleluya. Kwa hiyo hapa ni fumbo sasa, nalifumbua wazi kwenu. Sasa ipelekayo wajumbe wake kwa njia ya bahari. Mtu akikwambia kuhusu kitabu hiki ni yeye, Hebu mwambie atafsiri, atashindwa, maana Mungu ameficha mafumbo yake ya Ibilisi. Mafumbo ya Ibilisi Mungu, mafumbo ya Mungu Ibilisi hayajui mafumbo ya Mungu. Mungu ameyaficha na anamfunulia mwana peke yake. Ndio maana mwana ni neno lililofanyika mwili ili ulimwengu ukombolewe kwalo. Haleluya. Kwa njia ya bahari, huu ni mto Nile. Huu ni mto Nile, River Nile. Itafika nyakati Mungu atakapoishi katika mwili, na imefika, maana kama Mungu ndo mwenyewe ashatokeza katika mwili, mwana wa Mungu atakayeishi ndani ya nchi ya Kenya, ambaye anaishi, si atakayeishi, anaishi tayari. Sasa akishatesa ulimwengu na kuandaa kanisa lake, maana amekujia mke wake mtakatifu ambaye ni mke wa mwana kondoo, ni wanadamu wote walio tayari kuirithi Yerusalemu mpya ya Mungu. Kwa hiyo atakapotesa ulimwengu, kuna mapigo nitakuja kuzungumzia ambaye anakuja kuikuta dunia. Kwa hiyo atakapotenda kazi yake kama Ufunuo 11 inavyosema, huyu mwana wa Adamu asemaye nayo wakati huu pamoja na mitume wake 12 kama zile nyota zilizozunguka kichwa cha mwanamke kwenye Ufunuo 12. Sasa akishatenda ulimwengu utamchukia. Na hata Ufunuo 11 inawaambia kwamba ulimwengu utamchukia, utawachukia. Ni wale manabii ni fumbo. Wale manabii ni fumbo. Haleluya. Hese priest Masia la ai. Njia ya bahari ni River Nile. Sasa yeye huyu mtu, sikiliza kwanza niende kidogo. Nendeni wajumbe wepesi. Wajumbe sasa ni huyo mwana wa Adam na mitume wake. Kuna kuja na revival ya kutisha. Na inaanza hapa Kenya, itazagaa Tanzania, itazagaa nchi za mbali. Na nguvu za Bwana zitaitawala ulimwengu, kutatikisika. Haleluya. Maana yeye asemaye nayo wakati huu, yeye ndiye atatenda hayo. Maana yeye akuja duniani kwa wivu wa Bwana. Haleluya. Nendeni wajumbe wepesi kwa watu warefu laini, watu watishao tangu mwanzo wao hata sasa, taifa la wenye nguvu, wakanyagao watu ambao mito inakata nchi yao. Sasa hii description ndogo ni taifa la Marekani. Haleluya. Nani ambaye Mungu hayupo ndani yake atatazama ili fumbo alifumbue? Haleluya. Hiselema karabasi. Mambo ya ulimwengu yale ninayohubiri, hii kitabu na kifafanua kwako, kitatimia kama ungali hai. Sisemi mambo ambayo yatatimia ukiwa haupo. Utakuwa hai, utakuwa hapo ulipo. Yamkini wengine mtayashuhudia na macho ye, wengine sasa hivi kuna mitandao. Everything shall be open unto you. Haleluya. Nendeni wajumbe wepesi kwa watu warefu laini, watu watishao tangu mwanzo wao. Watu warefu laini ni wazungu. Biblia ya neno inasema watu wenye ngozi nyororo, hao ni wazungu. Taifa litishao ni Marekani, United States of America. Taifa la wenye nguvu, wakanyagao watu na wakandamizaji. Biblia inasema wakandamizaji, yani ni super power. Super power. Sasa ujue taifa la Marekani liko kwenye unabii huu. Ndio maana mnaona Marekani na Kenya kuna ukaribu fulani. Hiyo ukaribu Ibilisi anajaribu kuupia kupanga ya kwake ili kuzuia kusudi la Bwana. Haleluya. Lakini nchi ya Kenya inamtoa mwana wa damu. Sasa hapa ndo mtajua Awor ni muongo. Mtajua Edward Awor ameingiwa na roho ya shetani. Kwa hiyo anasema mimi nitafia Israeli, mimi ni hakuna. Haleluya, glory to God. Ribers lebramasia lekaila Isa. Hurindanja ya sandi ya sanda ya sandi ya sandi ya sanda ya sandi. Hey, Bwana lakaili Isa. Taifa la wenye nguvu ambao mito inakata North America and South America, mito inakata nchi ya Amerika, mito inaikata ambao mito inakata nchi yao. Sasa River Nile, hii unabii itatimia hivi, na ninapokueleza weka kwa akili, maana hiki ni kitu kitatimia. Mimi nimetoka mbinguni na kufunza ya mbingu, maana mimi nimetumwa na kusudi moja, nenda duniani kawafanye wanadamu watakatifu kama wewe ulivyo. Wewe ni ngano, nenda kazae ngano wenzako, kisha watwae wewe Kisha watwae kwenye Yerusalemu mpya. Maana huo ufalme ulikuwa wa Baba, Baba akampa mwana, naye mwana atatawala pamoja nanyi miaka isiyo na idadi, milele na milele, vizazi na vizazi. Yerusalemu ipo na Jehanamu ipo, ni kwa ajili ya watakatifu. Kutakuja kutenganishwa, wenye dhambi watatupwa kuzimu na watakatifu watairithi mbingu. Ole wako usiyemkubali Yeshua, ole wako usiyemwamini Yeshua, maana nyakati zinakuja, mtalia, mtadondokwa na machozi, mtaitafuta Injili, wengine mtatafuta vifo hamtaviona, na yale utungu wa ulimwengu umeanza. Haleluya! Irawasinda rawasinda rawasinda yakali wasia lemo salai liasi masia hali kalalai laisa. Maneno hayo kwa Kiswahili ni kwamba ole wenu msipoikubali neema ya Bwana, maana Mungu anataka mtakatifu, hahitaji mwanadamu bali anataka mtakatifu. Yese la aila Isa la aila Isa la aila Isa, anasema ya kwamba Isa ni mtakatifu naye ni mtukufu, anastahili. Mola kresai la Isa. Tukubali neema ya Mungu itawale juu yenu. Mungu ndiye hukufanya mtakatifu, sio wewe. Haleluya, haleluya. Hili ni taifa la Marekani ambalo litatimiza unabii huyu mwana wa Mungu. Mimi nitafia Marekani na kuambia ukiwa hai, sinipo hai, sitaishi milele. Imeandikwa, mwanadamu amewekewa kuishi mara moja, baada ya kuishi ni hukumu. Baada ya kuishi ni hukumu, ni kutengwa na mbingu, ama ni kuingia mbinguni milele, ama utatengwa jehanamu milele. Haleluya. Kariborasandarabasiya. Wewe mwanadamu, sikiliza, sikiliza kimakini, usije ukatengwa na mbingu. Nina huzuni, maana wengi watatupwa kuzimu, wengi watatupwa kuzimu. Rabakalabasia, usiwe mmoja wao, na kusihi usiwe mmoja wao. Wale mlio kwenye chaneli hii, na waombeni asiingie mtu kuzimu. Na huzunika kwa sababu wengine wenu mtaiona jehanamu. Na waombeni, kuweni makini. Asiye na Roho Mtakatifu kunena kwa lugha, anza kuishi maisha matakatifu, soma Biblia, omba sana. Yes, alikaila Isa, Roho atakuja. Mungu hawezi akakosa kukusamehe. Kwa nini? Kwa sababu una imani haba. Mwanangu, njoo kwangu mnywe maji ya uzima, nitautoa utakatifu wa Baba kwenu, nanyi mtakuwa takatifu kama Mungu wenu alivyo mtakatifu. Naendelea, enyi watu mkao, asante Bwana. Enyi watu mkao katika ulimwengu wote na wenyeji wa dunia, sikiliza sasa, we mmoja wa watu wakao duniani na wenyeji wa dunia, nisikilize kimakini nisemapo kwa maandiko haya matakatifu. Enyi watu mkao katika ulimwengu, akiwemo wewe, wewe unayenitazama, Biblia hii inasema na wewe, ninasema na moyo wako, ninasema na wewe. Mungu hajakataa kukusamehe. Hebu jipe moyo wa toba. Rarua mavazi, rarua magunia yako ya rohoni, rarua mavazi ya roho yako, mvua huo utukufu wa dhambi, utapata utukufu wa utakatifu. Haleluya, haleluya, haleluya. Yerusalemu ni kwetu na tunaenda. Enyi watu mkao katika ulimwengu wote na wenyeji wa dunia, bendera ikiinuliwa. Sikiliza wewe mwanadamu, nasema na wewe sasa. Bendera ikiinuliwa milimani, angalieni, na wakipiga tarumbeta sikieni, maana Bwana ameniambia hivi. Bendera ikiinuliwa milimani itazameni, wakipiga tarumbeta. Sasa tunataka kujua bendera ikiinuliwa. Wengi mnajua kwamba watu wamezungumzia wengi, mlima Kenya bendera ishainuliwa, tazameni. Sasa Mungu anakuambia tazama hiyo bendera, maana ni unabii wangu. Haleluya. Na akisema ya kwamba ikiinuliwa milimani angalieni, na wakipiga tarumbeta. What is the trumpet? Trumpet, tarumbeta ni nini? Nahisi nguvu na usisimko, maana Roho Mtakatifu hababaishwi. Roho Mtakatifu hababaishwi. Haleluya! Hata mataifa, serikali za ulimwengu, wanadamu, wachawi, Freemason, waganga, mapepo, Roho Mtakatifu hatetemeshwi, maana ni upanga unaochana moyo wa binadamu. Maana mimi nalifanyika mwili ili nitwae wale walio mwilini niende na wao. Haleluya!
Maandiko yanasema bendera ikiinuliwa angalieni, na wakipiga tarumbeta sikilizeni. Sasa akina nani wakipiga tarumbeta? Hapa juu imekuambia nendeni wajumbe wepesi. Yaani maana hawa wajumbe, huyu Mungu katika mwili, mwana wa Adamu na mitume wake, wakipiga tarumbeta sikilizeni. Sikilizeni, maana mwisho umefika. Yaani manake huyu mtumishi asemaye na wewe ambaye ndo huyu mwana wa Adamu na mitume wake, saini maanza kupiga tarumbeta. Oh, kuweni watakatifu, tubuni, tubuni, tubuni. Sasa nikipiga sikilizeni, maandiko yanawaambia sikilizeni, maana huyo si mwanadamu bali ni Mungu wenu katikati yenu. Haleluya. Watu watasema na kufuru, sijali. Najua ni shetani amekufunga tu, kuna siku utaona neema ya Mungu. Na ni wazi hapa Kenya mnaona ukihubiri injili tofauti. Mimi nahubiri injili tofauti, sikiliza, nahubiri tofauti. Injili yangu ni tofauti kabisa na inamwandaa mtu mtakatifu, hata mbingu inafurahi. Unakuwa na kifunguu cha kuingia mbingu na kutoka, maana ukisema Baba, mbingu imesimama. Mwanangu anipazia sauti, hana doa, ni mtakatifu kama nilivyo. Najua injili yangu ni tofauti. Kama mimi napinga jina la Yesu nalikataa, jina ni Yeshua. Sasa je, unasikia serikali itakaposikia? Mimi sijasoma theolojia. Kwanza mimi nimetolewa chuo kikuu. Wacha niwaambie kwa kiasi. Chuo kikuu 2022. Mimi niliambiwa mimi sikuokokea kanisani. Nilikuwa nakaa tu kwa ibada, kwa ibada, nikisonga, nikisonga, nikisonga. Ilifika mahali Bwana akaniambia mwenyewe, mwanangu, hukuja kwa hili. Na sasa hiyo niko university second year. Nikaambiwa hukuja kwa hili, muda umekwisha, narudi na sina kanisa. Na alikutuma umtwae mke wake uondoke. Ilikuwa ni ngumu kwangu, lakini nitakuja kushuhudia na kugusia tu. Nikatolewa. Kwa hiyo injili yenye nitahubiri ni tofauti na makanisa. Ndio maana title inasoma dini ya utakatifu. Hii ni dini tofauti, itawazaa watakatifu. Maana Ukristo inamzaa Makristo wanaompinga Mungu. Na Yesu si Mungu, bali Yeshua ndiye Mungu. Sasa hali gresa Masia, hali gresa, hali gresa. Haleluya. Na sasa kwa hayo, unadhani serikali watanipenyea meno? Na wakati wanamtesa Mackenzie ambaye alihubiri Yesu, mimi mwenyewe ambaye nasema Yeshua ndiyo Mungu, mimi ambaye napinga makanisa, nasema mimi mwenyewe ni Mungu katika mwili, ni mwana wa Adam, neno lililofanyika mwili. Unadhani serikali itanipenyea meno? Najua watanishika. Lakini sikilizeni, hakuna mtu ambaye atanishika. Sikilizeni na waambieni, hakuna mtu atagusa unywele huu. Unless, hakuna mtu ambaye atanigusa. Hakuna atanigusa. Ninaelewa kilichonizingira mimi. Na ninaelewa imeandikwa mwana wa Adamu atahudumiwa na malaika. Na imeandikwa na natoa mimi na, wakija kunishika nitawaonya, msijaribu kunishika kwa sababu siendi gerezani, unyakuo umefika. Kanisa linapaswa kuondoka. Nitaendaje kaa kwenye magereza kwa sababu ya injili? Kwa ulimwengu kazi ya mikono ya Baba, na kazi ya mikono ya Baba ndiyo ya mwana, mwana ndiye Baba. Kazi ya mikono ya Baba, nitiwe gerezani? Hakika nawaambie, mtaona moto ukishuka kama nyakati za Eliya. Na kwanza huu moto utashuka mkubwa wa bluu kama mviringo. Sasa hivi kuna kamera zinaweza capture, kwa sababu itakuwa physical fire, sio ya kiroho, sio ni roho. Moto utatoka mbinguni ukiguruma kama bahari na utawaua au mapolisi wote. Bora najua, bora tu waje kunishika niwaonye, msije kwangu, wakuje. Nikisimama tu nasema, kwa kuwa mmetaka kunizuru, mimi naushusha moto kutoka mbinguni. Moto utashuka na utawala, watabebwa majivu. Ndio maana mnaona sina wasiwasi, sibabaishwi na ulimwengu. Kitu nachohuzunika ni dhambi katikati ya watakatifu, ni dhambi iliyojaa makanisani, ni dhambi iliyojaa kwako. Unajua watu mnatazama majengo ya makanisa, mimi nataka roho yako wewe mwanadamu.
Roho yako iwe safi. Imeandikwa, heri wenye moyo safi, maana watamwona Mungu. Usafi ni nini? Daudi anasema wale ambao kumtukuza Mungu kunapaswa kwa wanyofu wa moyo. Mnyofu wa moyo ni nini? Ni wenye moyo safi. Maana mtu akiwa msafi wa moyo atamwona Mungu. Moyo msafi ni nini? Moyo msafi ni roho, kiroho. Moyo ni fumbo, sio huyu unaopiga. Moyo ambao Bwana anausema ni moyo wa kiroho, ni moyo ambao ni roho yako. Haleluya! Kwa hiyo roho yako wewe ndio kanisa la kwanza nalitaka. Mke, wakati ambao mwana wa Adamu yule Bwana wangu alipokuwa msalabani akapigwa mshale, kuhani mkuu, hapa ubavuni mwake kukatoka damu na maji. Yaani manake kupigwa mshale kama Adamu. Adamu alipokatwa ubavuni alitolewa Hawa, lakini mwana wa Adamu anapokatwa ubavuni vinatoka viungo viwili vya kumwandaa bibi yake. Sasa viungo viwili ni maji na neno. Yaani neno lilipodungwa ndani ikatoka maji na damu. Hiyo ni fumbo. Na mimi nitakapouawa Marekani kutatoka maji na damu, lakini yangu sio kwa kukomboa, ni kwa kupurify. Purify ni kusafisha kilichokombolewa. Mwana wa Mungu wa kwanza aliukomboa ulimwengu kwa damu yake ya thamani. Mwana wa Mungu wa pili anausafisha ulimwengu, anausafisha ulimwengu. Imani ina madoadoa. Ndio maana mnaona wewe ni Mpentekoste, kuna Mkatoliki, kuna MSDA, imani za upotovu zote, lakini mimi nilikuja kwa ajili ya moyo wako wewe uliopotea. Jikubali ukajitwike imani na kudharau ulimwengu, kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe. Ni wewe ambaye umemwacha Mungu, Mungu hakuachi. Simamia utakatifu, soma Biblia, Biblia iwe rafiki yako, iweke rohoni mwako. Wakati unaibeba Biblia mkononi na haipo moyoni mwako, wewe ni kama una bahati mbaya na ni kama wewe umelaaniwa. Haleluya. Ukibeba Biblia mkononi wakati haipo moyoni mwako, wewe huna Mungu. Wewe sasa unahitaji kusafishwa. Ndipo nikatumwa na Baba, nenda mwanangu kwa wana hawa, waite kwangu nao watakuja. Sina mali, sina magari, sina majumba, lakini mwana wa Adamu afanyika maskini ili ninyi muwe tajiri katika ufalme ujao. Haleluya. Enyi watu mkao juu ya nchi, bendera ikiinuliwa na wakipiga tarumbeta means it is to alert, to alert. To alert means to sensitize, to awaken. To awaken kumaanisha kuamsha mtu, okhubusya, khuyeta, yani kuamsha mtu, to awaken, to awaken, kuambia amkeni bwana, unyakuo umefika, twende Yerusalemu. Wale watakaokaidi watabaki, watakaokubali wataenda. Maana sikujituma, kuna yule aliyenipeleka, na aliyenipeleka anaishi ndani yangu. Haleluya. Makao yake ni mimi, anaishi ndani yangu. Kwa hiyo mimi ndiye aliyenipeleka. Haleluya, bresaila aila is. Maana Bwana ameniambia hivi. Sikiliza, Bwana ameniambia hivi, mimi nitatulia na kuangalia katika makazi yangu, kama wakati wa mwangaza mweupe wa jua kali, mfano wa wingu la umande katika hari ya mavuno. Sikiliza, mavuno, mavuno, mavuno. Oh, glory masia lekarabasia, utukuzwe Bwana kwa ajili ya mavuno. Baba, nimekuta duniani mavuno yameiva, ni mengi na ni makuu. Nimekuta duniani ngano ipo tayari, lakini Bwana imelishwa maji machafu. Baba, nimekuta duniani kuna ngano, lakini imevishwa utakatifu feki. Wengine wamenyweshwa mafuta ya upako, wengine wameuziwa vitambaa, wengine wamepewa vitu vya ovyo. Lakini Baba, nipo tayari kuwarejesha nyumbani. Baba, halibasika rabayatintarabasi helemasia rikarabasi rikarabasia. Usiwache ulimwengu uangamie Baba, bali mtakatifu wajuze njia yako ya utakatifu. Baba, mahali umenituma nimepata ni salama, lakini shetani amewatua walio wengi. Naomba uwarudishe. Sitaki mtu aende jehanamu kwa sababu ya nabii wa uongo, bali nataka tu awe ni maamuzi ya kwake. Baba, usiruhusu binadamu waangamie wanakupenda. Haleluya, haleluya.
Haleluya, salimasia halikaila ai. Ninaimba wimbo wa mavuno, e Bwana mtakatifu. Haleluya, haleluya. Ninashindwa maneno ya kuelezea. Mungu anakuhitaji roho yako. Kubali uokolewe. Final destination of a man, where will you spend your time in eternity? Utakufa, utaacha magari na majumba. Utakufa, utaacha vyote ulivyo navyo. Utakwenda wapi mama yangu? Utakwenda wapi ndugu yangu? Unataka uende kama yule tajiri kuzimu? Sisemi utajiri ni mbaya, lakini ategemeaye mali zake ataangamia na vyote vilivyomo. Haleluya. Nyakati za mavuno, Isaya anawaambia ukweli, mavuno yamefika. Hawa wajumbe wakipiga tarumbeta, amekuja kuvuna. Mwana wa Adamu wa kwanza aliwaambia, na nyakati za mwisho mwana wa Adamu atatoa magugu na ngano, ngano ataiteketeza, nayo magugu atayatua. Sasa huyu ndio mwana wa Adamu aliyekuwa akisemwa. Biblia imejificha, usiikimbilie, usiikimbilie, utapotea. Nenda katika taratibu za Mungu. Nataka nikutembeze kwa Biblia usije ukapotea, maana Biblia hili neno alikuwepo kwa Baba, naye Baba aijua neno hili, naye Baba ndiye ahubirie. Haleluya, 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 haleluya. Sikiliza haya asemayo maandiko ya kwamba nyakati za mavuno, nimekuja kuvuna, kutoa gugu kanisani. Gugu yanatoka, magugu utaona yakijitenga. Huyu nabii wa uongo, huyu nabii, mwachane, usimjibu, usimjibu. Kama ni kumjibu mtumie kama ni kumjibu mjibu hapo kwa comment, lakini sema tu mtumie verse ya Biblia ama mueleze kidogo kwa hili somo kidogo, lakini usimjibu, usimjibu. Ngano ni taratibu, haina magenge. Gugu anaweza hata akatengeneza lugha ama akaiga lugha akaanza riba baba. Gugu anaiga. Gugu ndo wa kwanza kusema haleluya, lakini ndani yake ameoza, anataka kupendeza ulimwengu. Usitake watu waamini wokovu wako. Wewe Mungu akikuamini basi basi, achana na mengine. Nyakati za mavuno, nimekuja kuvuna, nimekuja kuvuna, na baada ya kuvuna nitaua magugu. Wacha niwaambie, nitaipiga dunia hii kwa mapigo baada ya mahubiri tu, na nitawaambieni, na ninakuja kufunza hivi karibuni hayo mapigo. Imeandikwa hapa. Haleluya! Mungu atatenda kitu nje ya Biblia. Ukiona huyo Mungu ambaye watu wanaabudu akifunza maandiko nje ya Biblia, usisikilize, maana Biblia ni Mungu mwenyewe. Haleluya! Na Mungu mwenyewe ni huyo asemaye na wewe. Haleluya! Ni ile Biblia imefanyika mwili tu. Haleluya, sebrasai. Hari ya mavuno, maana kabla ya mavuno maua yaangukapo na maua yakawa zabibu zianzazo kuiva, ndipo atakapoyakata matawi kwa miundu na kuviondoa vitawi vilivyopanuka na kuvikata. Wote pamoja wataachiwa ndege wakali wa milimani na hayawani. Sasa sikiliza mapigo. Hiki kitabu ni kirefu. Sasa nyakati za mavuno, mavuno haya ni bilioni 1. Mambo ni mengi, lakini tunaenda polepole. Nahisi faith. I see faith. I feel faith. Haleluya. Naona imani. Msiwe na imani haba wanangu. Mungu anaweza kutenda lolote wakati wowote, kwa majira yoyote, kwa hali yoyote. Usimwogope mtu auaye mwili, ogopa auaye roho, ambaye ni Mungu pekee, ambaye ndiye Baba. Haleluya. Maana kabla ya mavuno maua yaangukapo, yaani maua ninyi mmesha ripen, maana mmesha komaa, mmeshaiva. Sasa mmeshaiva, mnapaswa kutengwa na magugu. Kuna pepo kwenye fomu ya binadamu na ni wengi, ni mabilioni, na kuna wanadamu ambao ni maagent wa ibilisi ni wengi. Kuwa makini na roho yako, msikilize Mungu tu, Usizunguke kwa machaneli za manabii wa uongo. Huwezi ukasafishwa tena ukawa mchafu muda huo. Jihadhari wewe mwana wa mbingu, usije ukaikosa mbingu. Maana walio wa mbingu watatupa kwenye giza la nchi, nao watatoka mbali. Watu watatoka mbali, watakaa na Ibrahimu na Isaka na Yakobo kwenye ufalme wa mbinguni. Nyakati za mavuno, anazungumzia mavuno, mavuno. Nataka tu nigusie hiki kwanza. Nitakuja pia kugusia Ufunuo 11, nikuje nigusie kuhusu mapigo, yani kukata mundo. Hayawani wa nchi, ndege wakali watakaa juu yao. Yaani baada ya mimi kuwa mili, baada ya mapigo nitakayopiga dunia ya mwisho, ukiwa na Roho Mtakatifu kunena kwa lugha, ndio maana nasema kuweni na yeye. Hayo mapigo hayatakupata. Maji yatageuka yatakuwa damu. Moto utashuka, nikutanyesha mvua ya moto na damu. Mvua itafungwa, itanyesha. Kuzimu, nimepewa funguo za kupewa funguo za kuzimu. Kuzimu itafunguliwa, watu giza, nitaipiga dunia kwa giza, mapigo mengi yatakayowaua wanadamu kwa amri ya Baba. Haleluya. Na hayo mapigo yataua wengi, ndio maana wanasema wataachiwa ndege wakali. Na pia sikilizeni, na pia nitakapouawa Marekani, watakataa nisizikwe, nitaachwa nimelala hapo lakini siku ya tatu, jinsi wingu lilimpokea Yeshua Muibrania, ndivyo wingu litanipokea, na nisemayo yatatimia kwenye macho yako, na yaseme yaliyo ya kweli. Hari masika rabanti ribesi nikarasa iliyosemasia. Haleluya. Hayawani wa nchi, yaani baada ya sisi kuhubiri na kuvuna, baada ya mavuno sasa tukienda Marekani, baada ya kumaliza tumeipiga dunia kwa mapigo, sasa tutauawa na mnyama atokaye kuzimu. Yaani mimi ndo nitauawa. Nitauawa tu kama mwana wa Adamu. Huenda nikapigwa marisasi, huenda nitaifia imani. Lazima nimwage damu ili isafishe kanisa la mataifa. Yule mwana wa Adamu alikuja kuokoa Waibrania, damu peke yake ndiyo ilizagaa duniani, ile roho iliyokuwa ndani yake, maana Mungu yupo kila mahali. Sasa mataifa pia wamepewa neema ya kuokolewa na wakashushiwa mwana wa Adamu, yaani Mungu akakuja tena kuishi katikati ya mataifa ili awakomboe. Maana ile neema ya kwanza, neema ya kwanza ishakoma. Neema ya kwanza, neema ya Yesu imekoma. Na hiyo neema ya Yesu, simtambui Yesu. Neema ya Yeshua Muibrania imekoma, lakini kuna baadhi ya vitu vinavuka mpaka uamsho wa siku za mwisho. Haleluya. Brai kaide selebai tremasia. Wakati huo Bwana wa majeshi. Sasa ningeomba nilinganishe hivi vitabu. Ningeomba nilinganishe hivi vitabu, maana pia Ufunuo inaingilia hapa sana. Sasa nakuja na somo jingine hivi karibuni, Bwana aniwezeshe. Nakuja na somo, nitaendelea hii ya Isaya. Nitaendelea hii ya Isaya na nitaiunganisha hiki kipande kidogo na Ufunuo 11. Sawa sawa? Bwana anastahili. Haleluya. Nitaendelesha na Ufunuo 11. Ama naweza tu nikaendelea. Jua, hayawani wote. Sikiliza, wote pamoja wataachiwa ndege wakali wa milimani na hayawani wa nchi. Ndege wakali watakaa juu yao wakati wa jua, na hayawani wote watakaa juu yao wakati wa baridi. Yaani maana wataachwa usiku, baridi. Biblia ya Kizungu inasema winter and summer, they will be left out in winter and summer. Hiyo ni fumbo ya kumaanisha usiku na mchana. Wataachwa mwili wangu utalala kwenye New York City, in public square. Public square. Public square ni mahali tu pa nje. New York City watu wataona nimeuawa kwa sababu ulimwengu watashindwa kuniua. Maana ninapoanza kuhudumu watashindwa kuniua. Maana ukitaka kuniua naweza kuamuru ardhi ikapasuka na ikakumeza. Naweza amua ardhi ipasuke na ikumeze na ikapasuka ikakumeza. Nikaamua moto ukashuke na nikakua kwa moto. Kwa yeye anayetaka kunidhuru hataishi. Lakini baada ya unabii inapaswa nife ili kamilisha unabii. Hapo ndo wakati ambao mnyama wa kuzimu, yes, I'm going very slowly. Sitaki nipoteze mwelekeo vizuri. Baridi, yani usiku na mchana. Hiyo pia inaungana na Ufunuo 11. Wakati huo Bwana majeshi ataletewa hedaya na watu warefu laini. Hedaya kwa Kiswahili chepesi ni zawadi. Ataletewa zawadi. Ufunuo inasema baada ya hao manabii kuuawa, watu walipelekeana zawadi wao kwa wao. Sasa zawadi ndio hii inatajwa tena kwa Isaya. Huyu atakayetoka kwenye Isaya 18 kwenye nchi ya mabawa ataonekana ameuawa Marekani. Baada ya kuuawa Marekani, watu wataanza kutuma zawadi kusherekea, maana ameuawa. Alikuwa anajifanya hawezi akafa. Lakini mdhanipo amani ipo katikati yenu, ndipo uharibifu wajapo kwa ghafla. Unyakuo unakuja, vup, wanabaki kwenye dhiki kuu. Ulidanganywa kupewa nyota, mafuta ya upako, hiyo vitu vitambaa vini. Stop, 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 please stop. Kama unajipenda usitumie kitambaa, usitumie mafuta ya upako, usitumie maji, usitumie kitu yote. Tumia tu jina la Yeshua. Viwete watembea, vipofu wanaona, Bwana anatenda, Mungu anajidhihirisha. Haleluya. Wakati huo Bwana majeshi ataletewa hedaya na watu warefu laini, yani na wazungu. Wazungu watasherekea wakitumiana present. Oh, he has died. Oh my goodness, he thought that he is immortal. But unfortunately we have won. Lakini Marekani nitakuwa nimeiangamiza, nimeipiga. Watu wameangamia. Itakuwa hiyo pembe moja ya huyo mnyama nitakuwa nimeivunja. Lakini sasa yanipasa niondoke niende kutawala kwenye ufalme wa baba yangu ambao ni Yerusalemu mpya. Nitatawala pamoja na Baba. Hallelujah, celebrate. Na wewe ambao unanisikiliza ukipoa, utakuwa raia wa mbinguni, citizen of heaven. Hele brem salika labai seliai. Hallelujah. Watu warefu laini, watu watishao tangu mwanzo, watu wa Marekani sasa. Taifa la wenye nguvu, wakanyagao watu ambao mito inakata nchi yao. Mpaka sasa kuna zawadi ya kwanza ni kutumainiana. Zawadi ya pili inamaanisha hapa kwenye Isaya ya kwamba baada ya huyu mwana wa Adamu kuuawa na Wamarekani, ambao ni mapepo kwenye fomu ya binadamu yaliyo kwenye secrecy ya Marekani, baada ya kuuawa zawadi inakwenda Sayuni. Yaani huyu mwana wa Adamu anarudi Sayuni kama zawadi mbinguni, maana amekwenda kutawala. Haleluya. Bwana majeshi, mpaka hii zawadi itapelekwa mpaka mahali pa jina la Bwana wa majeshi Sayuni. Jina la Bwana wa majeshi ni gani? Ni Yeshua. Mahali pa Yeshua Sayuni. Sayuni ni wapi? Mtu atasema Mlima Kenya, Mlima Kenya, Sayuni iko mbinguni. Soma Ufunuo ngapi? Ufunuo mstari sijui wa 10 na kitu. Kwenye kitabu cha Ufunuo inasema, nikamuona mwana wa Adamu amesimama na wale 144 keynote evangelist, amesimama na wao kwenye mlima Sayuni, na ilikuwa mbinguni. Haleluya. Sasa hapa nisikilize kimakini. Nisikilize kimakini, na Roho Baba akupe uweza na neema ya kupata hiki. Sasa hapa ni wazi kwenye hii ya Isaya ya kwamba Mungu anauokoa ulimwengu sasa. Yeyote uliosikiliza hii clip na injili hii, toa maisha yako kwa Yeshua. Achana na jina la Yesu. Nyimbo nitaimba na nyimbo nyingi zaidi ya 400 na nyimbo zaidi ya 400. Ni kukosa tu uweza na bado hazijafunguka sana. Lakini vitu vitakwenda sawa sawa. Jina la Yeshua litatawala ulimwengu. Yesu linatoka. Mataifa wanaokolewa, wanapata kibali mbinguni. Haleluya. Na sasa hii ya Isaya nimekuelezea. Unabii unatokea Kenya, unatimia Marekani. Ukitokea Kenya wanauawa Marekani, wanahubiri kuanzia Kenya na dunia nje, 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 nje kutaenda. Juzi baba aliniambia kitu usiku kikanitisha.
Nilisikia sauti ya Baba ikisema. Baba aliniambia usiku wa manane ya kwamba alinionyesha, aliniambia tazama, nikatazama mkono wangu huu wa kushoto. This is my prophetic hand. Huu mkono wa kushoto kulikuweko na kitu kama upanga, kulikuweko na upanga, a red sword imejichora mark, mark ya red sword. Mark inaitwaje? Alama ya red sword, upanga unaowaka. Akaniambia tazama huu mkono, utakapotazama huu mkono utaanza kuinuliwa juu, na ukishainuka juu you will disappear and reappear. Haleluya. Kwa hiyo bado vitu zinazidi kuwa 100, 100, 100, 100, 100, 100. Muda wangu sasa unafika fika kabisa, unafika, umefika kabisa. Sasa serikali zitanifungia kuingia nchi tofauti tofauti, maana ya Injili. Watu wengi watanitenga, lakini nitakatazwa, hata magari hawezi panda, natafutwa usiku na mchana. Achapa ya mnyama itatokeza kama tungalipo, lakini mwisho mwisho kabla ya unyakuo. Kwa hiyo niliambiwa, kwa hiyo nitakuwa nikitazama mkono wangu hivi, ninaanza kuinuka juu, ninapotea. Nikiinuka juu nabebwa na kisulisuli. Kumbuka Ayubu anasema I saw God riding on he was riding on winds, riding on winds. Nilimuona Mungu akiwa akizungumza nami kwa kisulisuli cha upepo. Haleluya. Kwa hiyo hicho kisulisuli kitaniinua juu, na kikiniinua macho ya wanadamu yanafumbwa. Naweza nikatoka hapa mpaka Tanzania bila kupanda gari, nikafika kwenye mkutano nikahubiri. Ama nikikuja kutafutwa na askari, haleluya. Maana mambo ni mabaya yanayokuja. Haleluya. Tafuta tu Roho Mtakatifu. Nikitafutwa na askari ama nitafutwe na wanajeshi, jambo ambalo nitalifanya nikiwaona hivi, nikitazama hivi napotea. Nikitazama huo upanga wa mwana wa Adamu, huo upanga nikiuangalia hivi napotea. Na tena narudi, natokea mahali salama na naendelea kuhubiri. It is preaching, preaching. Lazima nitwae mke wangu niende na yeye kwa ujasiri, na mtaona haya naye yasema. Nikiona pengine nipo Nairobi pale na ubiri, nikiona danger, danger, nikitazama hivi naondoka. Nikiwa Dar es Salaam naona askari wa Tanzania wanavyopenda kuwatia watu gerezani, natazama hivi, huo upanga utatokeza. Huo upanga utakuwa ukitokeza hapa, alama ya upanga. Nikitazama tu hivi alama ya upanga hivi naondoka. Haleluya. Hiyo ndio usafiri ambao upo. Si Biblia inasema wamngojeao Bwana watapaa kama tai. Watu watasema huo ni uchawi mwanangu, huo ni uchawi, huo ni uchawi, huyu jamaa mchawi. Wewe ndio mchawi, wewe ndio mchawi Ilima. Bari Yesu ni wewe, mchawi wa Yesu Kristo ni wewe. Huu nikitazama hivi na paa hivi naondoka. Watu watasema haiendani na maandiko. Filipo alifanywa nini? Baada ya Filipo kubatiza ule Ethiopian eunuch, nini kilichotendeka? Si alipotea akatokea kule akaonekana akihubiri? Alibebwa na Roho. Na sasa mimi kubebwa kwangu ni huu upanga. Huu upanga ukitokeza tu hapa, vop, na utazama hivi naondoka. Naanza kuinuka tu na naenda. Haleluya. Hayo ni majira ya Bwana. Majira ya Bwana. Furahini, e binti Sayuni, wokovu wako umefika. Pendezwa na Mungu wako, atakusamehe makosa. Haleluya. Hii ya Isaya nimeizungumza tena, nitairudia vifungu kadha wa kadha. Next nakuja kueleza Ufunuo 11 inavyonizunguka mimi. Hayo ndio mambo ambayo yapo. Huo ndio upanga nilio nao. Haleluya. Kwa hiyo msiogope, bali jipeni imani na moyo mkuu. Unachohitajika ni kuudharau ulimwengu. Mtu ataniuliza nitaokokaje? Kuokoka ni kuyaamini maneno yangu. Maneno yangu ndio Roho Mtakatifu, na maneno yangu ndio ubatizo wa maji mengi. Na ndio ubatizo wa maji mengi, maji ya rohoni, maji katika neno. Sitakuenda kubatiza pua pua.
Haya maneno, na huo ndo ubatizo ambao upo sasa, kuanzia kwangu na kwenda kwa wengine, hata mitume wote, mtu yote uliokoka. Na naomba mahubiri haya, try to share with others. Sawa sawa, share na wengine, share na wengine, share na wengine, mutumie mwingine. Hivi karibuni Bwana akiniwezesha, naenda kutoa wimbo wenye nguvu, na mtatumia huo wimbo kutofautisha wimbo ya shetani na ya Mungu. Nikishatoa huo wimbo, share with others, kwenu wainjilisti. Maandiko kwenye Danieli inasema wale wawaletao waongozao watu kwa Bwana waling'aa kupita nyota za mbinguni. Na wale ambao wameona mbingu na kuzimu, utasikia kusema ya kwamba ya mbinguni, mbinguni unang'aa kulingana na uinjilisti wako. Haleluya. Kutakuwa na raia, kutakuwa na yani mbinguni nitakuja kuzungumzia ufalme ujao. Haleluya. Maana naujua, naujua, nalikuweko, naujua. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Yashua, Yashua, Yashua. Tunakombolewa kwa jina la Yashua. Damu ya Yeshua ndiyo inayotusafisha. Mapepo yanatetemeka, wachawi wanatubu, waganga wanaungama, majini yanachomeka kwa jina la Yeshua. Viwete wanainuka, ukombozi tunaupata, dhambi tunasamehewa, tunafutwa makosa yetu kwenye kitabu cha hukumu na jehanamu ya moto, bali tunaingia mbinguni kwa furaha tele. Isaya akasema, tazama naiona njia, njia iitwayo utakatifu, sio wachache, sio wengi hawaioni, bali ni maalumu kwa ajili ya hawa wasafirio. Wajapokuwa wajinga hawatapotea, bali watatembea katika njia za Bwana. Mnyama mkali na simba hawaipiti. Ni mimi na wewe tunaipita, ni mimi na wewe. Haleluya! Asanteni sana, Bwana akubariki. Asante sana, asante sana.